Running away from your battle na kutafuta leisure na kutafuta solution ambazo sio za kimungu will dry your oil. Utaonekana na progress sawa, utaonekana umemaliza kipindi fulani cha vita yako, lakini umetafuta solution ambayo sio ya kudumu. Maana silaha za vita vyako wewe ni sura. Umetumia uso wako kupata hela. Silaha za vita vyako ni umbile lako. You didn't fight your battles in the place where you should fight your battles. You found excuses za kibinadamu. You are in a financial battle and you are fighting vita zako kwa kutumia mwili wako. Silaha za vita vyako sio za mwili, sio za mwili. We thank God for your beauty. Even Esther was beautiful, but the time alipotakiwa kuingia kwa mfalme, her face didn't matter. Wake up. There are places where your face won't matter. Your connections won't matter. Your boyfriend won't matter. Your girlfriend won't matter. You will tell us, utasimama na kutupa hesabu after 10 years, what built that business. God leads only what he gives. Mungu anaongoza anachokitoa yeye tu. Ulichokitengeneza wewe kwa namna yako hawezi kukiongoza. Ndio maana most of us baada ya kuja kwa Yesu ni kama vitu vyote vimepukutika. Usiogope. You better start with him. Ni bora ukaanza naye.
Amen.
Safari yako na yeye utaonekana umetimilika.
Amen.
Hautapauka. He has a way to make us glow in the size of battles. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Lakini ukiwa kwenye upungufu usisahau utupe leo hii mkate wetu wa kila siku. There are days in your life utaishi kwa mkate tu wa siku hiyo. Don't worry about akiba. Ndio sala Baba yetu, utupe leo hii mkate wetu. It's a show of trust. Sijui kesho nitakula nini, lakini utupe leo hii mkate wetu wa kila siku. When trust is built, then God gives you access. Enjoy your own process. Sio unatoka hapa umetoka kwenye mfungo, umefunga, kumbe huko nyumbani umewekwa na mwanaume mahali fulani, unahifadhiwa pale. Kwa nini? Umeogopa kuishi maisha ya kukosa kodi. Umeogopa kuishi maisha ya kulala kwenye keka, kwenye zulia chini. Accept it baby, accept it. Usitweze utu wako kwa sababu ya kula na kunywa. What will you teach your children? Yakobo alitweza utu wake, full of blessing, lakini akili yake yote ilikuwa kwa mwanamke. Katweza utu wake. When you're in the place of power, you will not go around to beg for someone to love. When you're in the place of power, love comes, love finds you. Sisters, mnanisikia? When you're in the place of intelligence and intellectual brightness, you will never move around to kujionyesha watu wakupende. No, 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 no. Stay in your lane, baby. They will reach you there. Sitweze utu wako, build yourself. Yuda anatuambia pale, mjijenge katika kuomba katika roho, mjijenge katika imani yenu iliyo juu sana. Build in your most holy faith by praying in the spirit.
Yes.
Build your faith. Let people admire you. Ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Kwa jinsi ya mwili.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha kila mawazo, tukiangusha kila kitu kijiinuacho kilichojiinua juu ya elimu ya Kristo, juu ya elimu ya Mungu. Kuna vitu vinajiinua juu ya elimu ya Mungu, vinakwambia bila fedha huwezi kupata hii, bila watu kukujua huwezi kupata hii. Vinajiinua juu ya elimu ya Mungu. Kwani elimu ya Mungu inasemaje? Inasema utakuwa kichwa na sio mkia. Lakini elimu za watu zinakwambia huwezi kuwa kichwa mpaka umefanya jambo fulani, huwezi kuwa tajiri mpaka umefanya jambo fulani. Elimu ya Mungu inaniambia nini? Yusufu alifanikiwa kwenye nchi ya kigeni. There are places others will pay, we will not pay.
Amen.
Things will be given to us.
Amen.